Ndugu mgeni rasmi, afisa utamaduni manispaa ya Tabora, Mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, mtendaji wetu wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, wageni walioambatana na mgeni rasmi, watumishi wa chuo, wanachuo, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema kuweza kukutana siku ya leo na kwa kibali cha mashindano haya. Aidha, ninakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuitikia na kukubali wito wetu wa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mashindano haya, ukiwa mdau muhimu wa michezo katika manispaa yetu. Aidha, nitumie wasaa huu kuwashukuru wageni wengine pia ambao wameungana na sisi, lakini watumishi wenzangu na wanachuo wote kwa ari kubwa katika mashindano haya muhimu chuoni. Ndugu mgeni rasmi, michezo katika vyuo vya ualimu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kifungu namba 80 kipengele O kinachoeleza kuendelea kuboresha elimu ya michezo katika vyuo vya ualimu na kifungu P kinachoeleza kuhusisha mitaala ya elimu ya msingi na sekondari kidato cha 5 na cha 6 ili kuendana na mahitaji ya kujenga ujuzi, maarifa na kujitegemea na weledi utakaowezesha wahitimu kumudu na kufanya kazi mbalimbali za kujiajiri na kuajiriwa. Ndugu mgeni rasmi, michezo pia ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, ambapo katika kitabu cha uongozi wa vyuo vya ualimu 2024 imebainisha pia kuandaa mikakati na miongozo ya kubuni na kuendeleza vipaji vya wanachuo katika vyuo vya ualimu. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya madarasa yatafanyika kuanzia tarehe 17 mwezi wa 10 2024 hadi tarehe 23 mwezi wa 10 2024. Mashindano haya yanahusisha michezo yote ya viwanjani, yani handball, football, netball, basketball, volleyball na table tennis. Fani za maonesho ambayo ni ngoma, kwaya na maigizo, pamoja na uoneshaji wa vipaji mbalimbali ambao ni muziki wa kizazi kipya, ubunifu wa mavazi na vichekesho. Maudhui ya fani za ndani yamejikita katika kuhimiza vijana kujiandikisha katika daftari la uchaguzi na masuala ya mtaala mpya unaozingatia umahiri na elimu ya amali. Waamuzi wa mashindano haya ni wataalamu wa michezo katika vilabu vya michezo mkoa wa Tabora ambao kwa sehemu kubwa wamependekezwa na ofisi yako. Ndugu mgeni rasmi, katika mashindano haya kutakuwa na mashindano ya ufundishaji na ujifunzaji kwa kutumia zana bunifu na matumizi ya tehama na uzingatiaji wa masuala ya jinsia. Kadhalika, ndugu mgeni rasmi, zawadi katika mashindano haya yamethamanishwa kwa fedha taslim kwa kiwango cha juu shilingi 100,000 na michezo mingine itategemea na viwango vilivyowekwa. Ndugu mgeni rasmi, ninakuomba kwa utaalamu wako kuendelea kutushauri katika kutatua changamoto mbalimbali katika michezo ikiwepo uboreshaji wa viwanja vyetu, hasa uwanja wa football na uwanja wa netball ambao gharama yake kwa makadirio kurekebisha viwanja vyote pamoja na kujenga uwanja ule wa netball ni takribani milioni 40. Tunafahamu unaweza kutushauri pia ni kwa namna gani tutaweza kuboresha kwa kutumia mazingira yaliyopo. Ninayo heshima kubwa kukukaribisha uweze kufungua michezo, lakini pia kuzungumza na wananchi, wafanyakazi na wageni wote kulingana na yale tuliyoyalenga katika mashindano haya. Ninakushukuru kwa dhati viongozi wetu, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji na shukrani zetu pia kwa mheshimiwa diwani Wa mtaa kwa ushirikiano mkubwa mnaotupatia katika taasisi yetu. Ninawakaribisha mno, tuendelee kushirikiana katika kukiletea chuo chetu maendeleo. Naomba nikushukuru tena ndugu mgeni rasmi na kukukaribisha wakati mwingine upatapo nafasi kututembelea na kutushauri katika shughuli mbalimbali tunazoziendesha chuoni. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kuwasilisha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa kupata barua ya mwaliko kutoka ofisi yetu, kwa maana kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano haya. Lakini mkuu wa chuo, mashindano haya yanalenga tukio muhimu la uchaguzi wa serikali za mitaa. Binafsi, baada ya kuwa nimepata taarifa, nikupongeze baada ya kusikia asilimia kubwa ya wanachuo wamejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, na ambao hawajajiandikisha, natoa wito, tumebakiza siku 3 za kujiandikisha. Kwa hiyo tujitahidi tukajiandikishe. Sawa na chuo? Baada ya kusema hayo, mkuu wa chuo, nikupongeze kwa tukio hili la mchezo, kwa sababu chuo kinatekeleza sera ya michezo nchini sambamba na kupata taaluma ya elimu ya ualimu, lakini pia lazima yake michezo ifanyike, na kwa sababu ni chuo cha walimu, michezo ni muhimu. Tunatarajia ninyi baada ya kuhitimu mafunzo yenu mtakwenda mashuleni. Kwa kawaida ajira mpya wanapoajiriwa kule, majukumu ya kwanza kupewa huwa ni sekta mchezo, kwa sababu wakati huo unakuta walimu wameshachoka, wana majukumu yao mengine. Kwa hiyo wanaangalia vijana wenye damu mpya kabisa ndio wanaweza kusimamia michezo. Kwa hiyo fursa hii msiache, lazima yake muitendee haki. Mmetoka darasani, sasa mnatekeleza michezo viwanjani. Nimejitambulisha kuwa kwamba mimi ni mwalimu, nilikuwa kama ninyi, lakini nikiwa chuoni nilikuwa mchezaji bora, na baada ya kuajiriwa miaka hiyo nikasimamia michezo kwenye ngazi ya shule, baadaye ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na kuendelea. Kwa sababu michezo ilikuwa damuni, nilienda kujiendeleza zaidi kimichezo, na leo nazungumza hapa na nafasi nyingine kabisa, ni afisa utamaduni, michezo na sanaa, lakini nimeanzia kama ninyi jinsi mlivyo. Kwa hiyo nafasi hii mnaoipata, natoa wito muifanyie kazi vyema. Tuko pamoja eh? Nimeona hapa wakati tunaanza jogging, mkuu wa chuo akanishauri kwamba sasa mgeni rasmi inabidi twende kwenye jogging. Nikasema ni vizuri, kwa sababu isingekuwa vyema mgeni rasmi anakuja kuangalia tu jogging inafanyika bila kuingia kuonesha kwenye fani yake. Ila nilimshauri kwamba tukienda pale tutumie dakika moja au mbili turudi. Lakini cha ajabu mkuu wa chuo kila nikiangalia akapambisha moto. Na nimpongeze mkuu wa chuo, yuko vizuri sana. Nikiwa pale nikataa kuomba maji kwamba waniletee maji ninye kwanza. Lakini kwa kweli mazoezi ni muhimu. Haya mazoezi ni madogo madogo tumeona, lakini ni muhimu sana. Na lengo la mazoezi, ufanye zoezi, jasho litoke, sumu ya mwili iweze kuondoka. Hapo utakuwa umeepusha maradhi mbalimbali kama kisukari na vitu vingine. Lakini pia mapigo ya moyo yanakaa vizuri. Kwa hiyo ni washawishi au nitoe wito kwa wanachuo ambao hawapendi michezo, mjishirikishe na michezo. Lakini nimegundua pia kwenye ofisi yangu maafisa wenzangu hawa natakiwa nianze program ya kuwafundisha jogging. Nilikuwa naangalia hata step hajui. Kidogo dada yangu pale amejitahidi. Sasa kaka yake hapa naona step za kwenda ovyo ovyo tu. Lakini sambamba na nyie pia nilikuwa naona mnakosea. Ila mkuu nakupatia mkono tena. Yuko vizuri. Kila step amekwenda vizuri. Na mkuu utanieleza tukitoka hapa, uniambie unafanya vipi mazoezi. Nikunge mkono nitakuwa nakuja.
Lakini pia nitoe wito kwa wakufunzi kujishirikisha kwenye michezo pia. Tufanye mazoezi kwa ajili ya kujenga afya. Afisa hapa, afisa sanaa amezungumza faida za michezo. Mbali na kujenga afya, lakini michezo sasa hivi ni sanaa, ni ajira. Mnaona sasa hivi uongozi wa awamu ya sita unaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyosimamia sekta ya michezo kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pia inayosimamiwa na Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Wanafanya kazi kubwa sana kuinua michezo nchini. Na sasa hivi tunaona kila mahali nchini michezo inalindima, michezo mbalimbali, michezo ya viwanjani, michezo ya ngumi, michezo yote inakwenda vizuri. Lakini kwa mikakati serikali iliyonayo ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba inaibua vipaji vingi vya vijana kuweza kushiriki mashindano makubwa nje ya nchi na ndani pia. Kwa hiyo nafasi mnayo, nikiangalia wote bado watoto wadogo kabisa, kwa hiyo fursa za mchezo zipo. Kubwa zaidi, mimi nimekuja kufungua mashindano haya, na katika hotuba ya mkuu wa chuo ametuomba kama ofisi kuweza kutoa ushauri mbalimbali kwa ajili ya kuboresha mazingira ya michezo. Mkuu wa chuo, nikueleze tu wazi kwamba ofisi yetu ipo kwa ajili ya kutoa ushauri. Tutashirikiana kutengeneza miundombinu ya viwanja vya michezo yote. Na niseme tu kwamba ofisi ya mkurugenzi Manispaa Tabora imekuwa ikitumia viwanja hivi wakati wote wa michezo, michezo ya UMITASHUMTA, UMISETA. Kwa hilo, kwa niaba ya ofisi nikushukuru sana kwa sababu uko flexible kutukaribisha na kuweza kuendesha mashindano haya. Pia ofisi haitasita kutoa ushauri katika mambo mbalimbali ya michezo. Lakini pia nirudie kukushukuru kwa mwaliko wako mzuri wa kufika hapa kwa ajili ya kufungua mashindano, na niseme tu kwamba mgeni rasmi wakati wa kufungua huwa anapiga ni penalty. Ajiandae. Mimi siigizi. Kwa hiyo kama nikipa kweli udake mpira wangu. Nikikosa si basi?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kipa ambaye anataka kudaka penalty leo ajiandae. Na kuonesha kwamba wenzangu nilikuwa nafanya vitu gani. Tumeelewana eh? Baada ya kusema haya, ndugu viongozi, nashukuru sana kwa kualika na niko tayari sasa kufungua mashindano haya. Asanteni kwa kunisikiliza.